Na Kuchele dhidi ya Mbeya Kwanza, timu zote mbili zimeweza kutoshana nguvu ya bila kufungana. Hapa nipo na kiungo fundi kutoka kwa upande kosi cha Mbeya Kwanza. Mohamed Kapeta, mlikuwa na utulivu mkubwa sana katika umiliki wa mpira kwenye eneo la katikati, lakini kwenye swala la kutengeneza mashambulizi kiurahisi, kupata chances za wazi ilikuwa ni shida. Tatizo ilikuwa nini kiufundi kwa upande wenu viungo?
Si hatuwezi kusema tatizo lilikuwa nini kwa sababu mwalimu kaona, lakini wewe kama ulivyoona tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kufunga. Ndio mpira, hatuwezi kuwalaumu mastrike kwa sababu hata hizo mechi za nyuma walikuwa wanafunga, lakini tumepoteza nafasi nyingi. Yaani inawezekana kama tungekuwa tunatumia nafasi, inawezekana hata tungekuwa tunasema labda tuna sita, tuna ngapi, lakini ndio tumekosa nafasi nyingi. Acha tukaone kwenye kiwanja cha mazoezi mwalimu atasema nini.
Mlicheza kwa idadi pungufu kwa muda mrefu, lakini bado haikuwa sababu ya wao kuweza kufungwa kiurahisi. Kwenu nyie kama wachezaji iliwawia vigumu vipi kuweza kushindwa kudumbukiza mpira wavuni wakati wao pungufu?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu wao walikuwa hawana plani yoyote. Yaani wao walikuwa wanafanya mpira ukija wanarudisha ulipotoka. Kwa hiyo hamna cha kupoteza. Yaani kwenye mpira kuokoa rahisi kuliko kufunga. Sisi tulikuwa tunajaribu kutengeneza mipango ili tuweze kufunga. Lakini wao kila mpira utakapodunda wao ni wanabutua.
Asante sana Mohamed Kapeta, kiungo kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza.